Karibu katika sehemu ya 6 ya simulizi nzuri iitwayo My Wife and Poison. Sehemu ya 5 tuliona Juma akiwa amekaa na mama yake, na Juma alihitaji kujua ilikuwaje kuwaje mpaka Vivian akawekwa ofisini. Mama yake aliamua kumsimulia yote ya kwamba mtoto wao aitwaye Dayo ambaye sasa ni mjukuu amerithishwa mali zote, na mama kwenda ofisini ni kwa sababu ya kuendelea kulilinda jina hilo la Dayo. Nini kiliendelea? Karibu katika sehemu hii ya 6. Ninayekusimulia si mwingine ni mimi Lucas Lumbas kutoka hapa Simulizi Mix. Basi baada ya hapo Juma anasema ya kwamba hatukuendelea na mazungumzo tena. Niliondoka pale nyumbani na kwenda kuzunguka mitaani kuwapa hai washikaji zangu. Tena niliamua kupita maeneo mbalimbali maana kuna marafiki zangu ambao nilikuwa nimewamisi. Na safari yangu ya kwanza nilianzia kwa mshikaji wangu Michael, na siku hiyo nilitoka na gari ya mama. Juma mwanangu, umepotelea wapi siku hizi? Maana naona umeamua kumwachia Karimu mke wako siku hizi. Baada ya kufika, jamaa alianza kuongea pointi ambazo zinifanya nishindwe kujibu chochote. Juma, mbona kimya tena? Ah, Michael, mimi nashangaa tu unavyoniambia eti nimemwachia mke wangu Karimu. Ah, Juma, kwa hiyo wewe hujui kwamba Karimu anamega mke wako? Mbona ipo wazi, kila kitu mtaani kinajulikana na kila mtu anajua na wanashinda wote kila muda, na kuna tetesi nasikia wamejenga bonge la mjengo pale bondeni. Michael alizidi kunipa madini ambayo yanifanya nishangae kupita kiasi. Basi siku hiyo Michael alinieleza mambo mengi kinyama na nilishangaa eti Vivian kuna siku zingine alikuwa anazunguka mitaani na mama Karim. Sasa hapo nilianza kurejea baadhi ya matukio ikiwemo la ile ajali mimi kumgonga mama Karim, na nilianza kupata wasiwasi kuhusu ile ajali japo sikuwa na uhakika zaidi. Basi niliamua kuondoka kwa Michael na kwenda kwa washikaji wangu wengine. Bado nako nilikutana na story ile ile ya aina moja. Hapo niliamua kurudi nyumbani. Baada ya kufika tu nilikuta mzee katumbua jicho kweli na sikujua tatizo nini. We Juma, hivi ulisema Karim na Vivian wamerudiana? Maana kama sielewi hivi. Baada ya kufika tu baba aliniuliza hilo swali akiwa ametumbua macho. Baba, mimi nikwambia lini au maswali? Hapana, sikuwahi kuambia au maswali bwana. Mimi mwenyewe niliamua kuruka ili nione yeye maana yake ni ipi. Mbona mama yako alisema wewe umemwambia na kuuliza hivyo kwa sababu leo muda fulani nimepita kule ofisini, nimekuta mama Dayo yupo na Karimu ndo wanaondoka, na nilipojaribu kupeleza pale ofisini nimeambiwa mbona kila siku wanashinda naye. Sasa hapo nataka wewe uniambie unachojua kuhusu mkeo. Mzee niliona anaongea huku akiwa anazidi kutumbua macho. Baba, mimi hizo habari sikumwambia mama na sijui kitu chochote kuhusu hayo mambo. Na usiseme ninachojua kuhusu mke wangu. Mimi yule nishakataa, sio mke wangu. Yaani ni mke wenu nyie. Mimi nishajitoa. Mimi mwenyewe kwa makusudi niliamua kuruka mita 100 na niliamua kumkataa mama kwamba sijawahi kumwambia ile issue, na nilikuwa na maana yangu mimi kufanya vile. Du, Mama Juma, inawezekanaje haya mambo yakawa hivi? Mbona sielewi? Baba alimgeukia mama na kumuuliza. Mimi muda huo nilienda chumbani kwangu ili kupoteza mawazo kwa kuwasiliana na mke wangu Dativa, maana stori ambazo nilikuwa nimeambiwa na washikaji huko kitaani zilikuwa zinanivuruga mno. Basi siku hiyo ilipita na Vivian siku hiyo hakurudi nyumbani kabisa. Kulipokucha asubuhi, mimi nilimwaga mama kwamba naondoka. He mwanangu, usifanye hivyo. Sasa mimi mama yako hapa nitabaki na nani jamani? Mama baada ya kumwaga alianza kunibembeleza nisiondoke. Mama, nyie bakini na mtu wenu mnayemwamini pamoja na mjukuu wenu. Acha mimi nikatafute pesa, maana mimi kukaa hapa inanifanya nikose pesa. Yaani nakosa hata pesa ya vocha mama. Si unajua sina chanzo chochote cha pesa. Basi niliondoka huku nikiwa sitaki kusikiliza swala lingine lolote lile. Nilifanya hivyo ili niwaache wazazi wangu wapambane na hali yao. Kweli nilifanikiwa kusafiri na kufika salama kwenye familia yangu ambayo naiamini zaidi. Ah, bora umerudi, maana mwanao huku tumboni alikuwa anakuita sana. Da, yani basi tu.
Baada ya kufika kama kawaida, Dativa alianza utani wake wa hapa na pale, yaani mradi tu tufurahi. Niliendelea kupambana na biashara tukiwa tunashirikiana na Mama Ima, na nilikuwa nimekusudia biashara zetu zitanuke na kuwa kampuni kubwa kushinda hata mzee wangu. Maana mzee wangu kampuni zake nyingi zilikuwa zinahusika na mambo ya usafirishaji tu. Sasa mimi niliplani kuwa zaidi ya hapo. Siku zilizidi katika, hatimaye ilikatika miezi miwili. Siku hiyo tukiwa tumekaa asubuhi, mara Dativa alishikwa na uchungu. Kwa kushirikiana mimi na Mama Ima tulifanikiwa kumfikisha Dativa hospitali salama. Na ilipofika mida ya saa 10 jioni, kipenzi changu Dativa alifanikiwa kujifungua mtoto wa kike ambaye ukimwangalia alikuwa kopi kabisa na mama yangu. Du, Juma, huyo mama yako kabisa, si unaona hii midomo? Baada ya kuruhusiwa na kufika nyumbani, Mama Ima alianza kutania. Basi wote tulicheka kwa furaha. Yaani ilikuwa ni full shangwe. Na sikukumbuka hata nyumbani, na kipindi chote hicho nilikuwa sijui huko nyumbani nini kinaendelea. Basi kama tulivyoahidiana, mwanetu tulimpa jina la Judat kama kawaida, na ilikuwa ni furaha ya mwaka, naweza nikasema hivyo. Sasa ilipita kama wiki moja tokea mke wangu Dativa ajifungue. Siku hiyo usiku nikiwa nimelala, niliota ndoto mbaya mno kuhusu wazazi wangu, na hiyo ndoto ilinifanya nikurupuke na kupumua kwa kasi mno. Hey, Baba J, mbona hivyo? Kulikoni, kuna tatizo? Baada ya Dativa kusikia ninavyohema na zile kelele za mshtuko, naye aliamka na kuniuliza, Du, mke wangu, wewe acha tu. Hapa itabidi kesho niende nyumbani kumsalimia mama yangu, maana sio kwa ndoto hiyo niliota. Basi nilimsimulia mke wangu kile nilichoota, na mke wangu alifanya kazi yake ya kunituliza na kunibembeleza kama iwapasavyo wanawake wote kufanya hivyo. Basi baada ya hapo tulilala tena mpaka asubuhi. Kulivyokucha tu niliaga ili kwenda nyumbani kusalimia, maana ndoto ya usiku ilikuwa ni ndoto mbaya mno na nilikuwa na wasiwasi mkubwa mno. Basi mke wangu na mama mkwe wangu walinitakia safari njema, na kipindi hicho tayari tulikuwa tunamiliki magari mawili kama familia, na nilitumia gari moja kwenda nalo nyumbani. Niliendesha gari kwa mwendo wa tahadhari zaidi, na mida ya saa 8 mchana ndo nilitia timu kitaani kwetu, na moja kwa moja nilipitiliza mpaka nyumbani. Kwanza, kitu cha kwanza nilikuta mlinzi wa pale getini kabadilishwa, na baada ya kufika nilipata sana tabu kujieleza ili niweze kuingia na gari langu mle ndani. Mpaka mama kule ndani alisikia tukiwa tunabishana na mlinzi pale getini. Baada ya mama kutoka, mimi ndo niruhusiwa. Mwanangu huyo, karibu sana jamani. Mama alinikaribisha kwa kunikumbatia. Mama, inamaanisha mzee wangu ndo ameamua kunitenga kabisa kwenye hii familia kiasi kwamba mpaka mlinzi anapewa maelezo kwamba mimi nisiingie? Maana kaniambia ni maelezo ya bosi wake. Hapo ilibidi niulize, maana sikufurahishwa kabisa na kitendo kile cha mlinzi kunizuia mimi getini. Mwanangu, twende ndani kwanza tukazungumze vizuri. Mama aliongea kwa sauti ya upole, tena ni sauti ambayo ilikuwa inatia huruma. Basi mimi na mama tuliingia ndani. Kwa muda huo baba hakuwepo pale nyumbani. Mwanangu, huyo mlinzi pale getini kaletwa na mama Dayo. Yaani nakwambia siku hizi huyo mtoto ndo kawa na kiburi na anajibu kama atakavyo yeye. Na ukimuuliza kitu chochote eti anakuambia ana mamlaka kwa sababu ni mali za mtoto wake. Hayo ni mambo aliyoniambia mama. Sasa mama, kwani hii nyumba nayo imeandikwa kwa jina la Dayo? Maana nakumbuka mwanzo haikuwa hivyo. Ilibidi niulize kwanza, maana nilijiuliza inakuwaje Vivian alete mlinzi kwenye nyumba ambayo hahusiki? Juma mwanangu, si unajua baba yako alivyokuwa anamwamini Vivian na alivyokuwa anampenda Dayo. Sasa ndio hivyo, hata hii nyumba aliandika kwa jina hilo na kumrithisha kabisa Dayo. Mama aliongea pointi ambayo ilinifanya nicheke. Juma, mbona unacheka tena mwanangu? La, mama, nacheka kwa sababu naona kabisa ile siku ambayo nilikuwa nazungumzia kwamba kuna siku mtakuja kuona kama dunia inawaonea. Basi, naona siku yenyewe imefika na hamtaamini kile kitakachotokea. Juma mwanangu, usituombee mabaya hivyo, sisi ni wazazi wako baba. Mama siku hiyo alikuwa anaongea kwa huruma kweli. Yaani inaonekana naye alikuwa ashaanza kuliona picha picha mbeleni.
Mama, mimi siwezi kuombea mabaya nyie. Mabaya mlikuwa mnajiombea wenyewe. Alafu kwani baba yuko wapi? Baba yako kaenda kufuatilia kwa mwanasheria, anataka abadilishe hati ya umiliki na kurudisha jina lako eti. Mama, mimi mbona niliwaambia mapema mtakuja kushtuka mchezo ushaungua. Tukiwa bado tunaendelea na mazungumzo, mara baba aliingia akionekana ni mtu aliyenyong'onyea sana. Juma mwanangu, bora umekuja. Siku hiyo baba baada ya kuniona tu alikuwa mpole kama kafumaniwa vile. Baba, mimi nimekuja kuwasabai tu na kesho naenda kuendeleza harakati zangu za kutafuta pesa, maana bado najitafuta tu. Mimi mwenyewe nilikuwa sitaki kuanza tena kupandikizwa mawazo kichwani mwangu. Baba Juma, kwani imekuwaje huko ulikotoka? Da, Mama Juma, we acha tu. Nimeambiwa ile hati haiwezi kubadilishwa kwa saizi. Inatakiwa tukae mwaka mmoja, baada ya hapo ndo niende. Na watu wa kuridhia hati hiyo kubadilishwa ni wazazi na watoto. Baba aliongea kwa upole. Yaani da, alikuwa kama ameloana vile. Du, Baba Juma. Hauna namna. Itabidi iwe tu hivyo. Kwa vile Juma ndo mzazi, hiyo haina shida yoyote. Mama aliongea huku akiwa anamfariji baba. Mwanangu Juma, kwani wewe ushauri wako unasemaje? Maana naona upo kimya tu. Baba alinigeukia na kuniuliza. Baba, ushauri wangu? Hey. Leo hii wewe ndio kuniulizia mimi hivyo? Yaani hilo swali ulitakiwa uniulize mwaka uliopita, tena kabla hamjanilazimisha mimi kuoa mwanamke ambaye simpendi. Kwa saizi niseme tu kwamba sina ushauri. Niliongea huku nikiwa serious na sikutaka mambo yao wanihusishe kabisa. Mwanangu Juma, huyu ni baba yako, usiseme hivyo eti. Mama alijaribu kuniambia kwa upole. Kama tujuavyo wa mama kutaka kuonekana wao ni walimu wazuri mbele ya waume zao. Mama, mimi niwaambie tu sitaki mniamini kama ilivyokuwa mwanzo, na sitaki mnihusishe kwenye kitu chochote kinachomhusu Vivian. Niliongea hivyo huku nikiwa nipo serious na sikutaka mjadala mwingine. Tukiwa tunaendelea kujibishana, mara aliingia Vivian akiwa amenuna na kukasirika. Baba, naona umeanza kunizoea vibaya baba. Aya, aliyekwambia uende kule ofisini na kumwambia secretary akupatie pesa ni nani? Hayo mazoea umeanza lini baba? Vivian baada ya kuingia tu bila hata salamu alianza kumgombeza baba. He, we binti, hebu kuwa na adabu basi. Yaani mali zangu ndio unaanza kunipangia? Hivi una hakika hizo ni mali zako? Hizi ni mali zangu mimi na mwanangu na hazikuhusu hata chembe. Na sitaki mnitibue. Mwisho wa siku hata hapa nyumbani nitawatimua. Vivian alikuwa anaongea akiwa serious na amekasirika kweli. We binti, unasemaje? Kwamba hizi ni mali zako? He, hizi mali ni za mjukuu wangu kwa niaba ya mwanangu Juma. Baba unafurahisha kweli. Hivi una ushahidi gani kwamba Dayo ni mjukuu wako? Au unaropoka tu? Halafu na wewe mpuzi usiniangalie. Vivian aliongea pointi ambayo ilinifanya nimkodolee macho. Baada ya kuona hivyo, alinisukuma na kidole ili nisimwangalie tena kwa dharau kabisa. We binti, rudia kauli yako. Unasemaje? Kwamba Dayo kafanyaje? Mzee aliuliza huku akiwa akatumbua macho na haamini kama yule ndo Vivian aliyekuwa anamwamini au ni mwingine. Ah, bwana ndo kama ulivyosikia. Dayo hakuhusu na ndo maana humuoni hapa nyumbani, yupo kwa wenye naye. Hivi nyie kusoma mjui, hata picha hamuoni. Hivi mnaona ile sura ya Dayo inafanana na familia yenu kweli? Vivian kwa kujiamini aliongea, na baada ya hapo aliingia chumbani. Mimi na wazazi wangu tulibaki pale sebuleni tukiwa tumetulia, huku kila mmoja akiwa haelewi azungumze kitu gani. Baada ya dakika mbili Vivian alitoka kule chumbani na anajua yeye ni kipi alikifuata. Ujinga ni umaskini. Na kusoma sana sio kwamba eti ndo utakuwa mjuaji wa kila kitu, na mwisho wa siku mjinga ndo anayeteseka siku zote, si ndio? Na nawapa miezi miwili muwe mmetafuta makazi ya kuishi, la sivyo mtaanza kulipia kodi hapa kwangu. Baada ya Vivian kutoka kule chumbani, aliongea maneno mazito ambayo yalifanya mama yangu kuzimia. Basi mimi na baba yangu tulianza kuparangana pale sebleni. Tulimwangaikia mama ili aweze kurudi katika hali yake. Hatimaye mama alizinduka na alikuwa na hema mno. Jamani, Hivi naota ama ni kweli nilichokisikia? Mama baada ya kuzinduka alianza kulia huku akiwa analalamika mno. Mama, mimi nilikuwa najua kuna siku kama hii itakuja. Na ndio maana niliwaambia kuamini mtu ambaye haikutakiwa kumwamini, mtakuja kuona kama dunia inawaonea. Niliongea hivyo ila kiukweli nilikuwa naumia kuliko kawaida. Yaani kilichoniuma ni kitendo cha Vivian kutumia upumbavu wa wazazi wangu kama ngazi ya yeye kupanda. Mwanangu, nisamehe kwa yote kwa kutokuamini mwanzoni. Baba siku hiyo alikuwa amekamatika haswa, ule ubaba wake wote haukuwepo tena. Baba, hiyo haiwezi kusaidia kitu. Wewe kitu cha kufanya ni kukubaliana na kila kitu kitakachotokea. Na ndio maana kama unakumbuka kuna siku nilikuuliza kwa nini unamwamini mjukuu wako ambaye hujui uko bwani atakuja kuwa nani kuliko kuniamini mimi mwanao. Na wewe uliniona mimi punguani au sijui nimerogwa hivi. Na mimi nilikuwa najua kuna uwalakini wa Dayo kuwa mwanangu mara baada ya kujua kwamba Vivian bado ana mahusiano na Karim. Mimi sikuwa na msaada zaidi ya kuwatia moyo wavune kile walichokuwa wanakipanda. Sasa tukiwa bado tupo kwenye taharuki, mara kuna mtu alipiga hodi baada ya kufungua mlango. Alikuwa ni mshikaji wangu wa kitambo aitwaye Huseni, ambaye siku ya harusi alitolewa nje na mzee wangu kama kichaa vile. Hey, ni wewe Huseni? Karibu sana mwanangu. Baada ya kumuona nilimkaribisha. Du, Juma, na wewe kumbe bado upo? Ni bora Huseni mwakuta, sikujua kama na wewe bado upo. Huseni alishangaa kuniona na mimi pale, maana yeye alikuja kuwaona baba na mama na alikuwa na yake ya kuja kueleza, ila alishangaa kuniona na mimi pale. Yes, karibu sana mwanangu, mimi nipo. Vipi, kwema lakini? Maana ni maajabu kwa wewe kukuona hapa. Hapo ilibidi niulize, maana kwa kile kilichomtokea Huseni ilikuwa ni ngumu kwa yeye kuja pale nyumbani. Asanteni jamani. Kwanza mimi mzee wangu nasema nimesahau kila kitu cha nyuma na nimekaa na siri zangu, hatimaye nimeshindwa kuvumilia. Nimeamua nije tu niwaambie ukweli, maana naona nikizidi kukaa kimya itakuwa mbaya zaidi kwa upande wenu. Mzee wangu na mama hapo pamoja na Juma. Nadiriki kusema yawezekana siku ile ya harusi mngeniruhusu nitoe pingamizi yangu, huenda mambo yasingekuwa makubwa kama yalivyofikia sasa hivi, na sina uhakika kama mnajua lolote. Kwanza niseme hivi, Juma alioa mke wa mtu, tena mke halali wa Karimu. Na mimi nilitambua swala hilo siku moja kabla ya harusi, na ndio maana siku ile ya harusi nilikuja kuweka pingamizi. Kiufupi ni kwamba Karimu na Vivian walifunga ndoa ya siri mno ya kiserikali. Na baada ya ndoa hiyo, kutokana na ugumu wa maisha kwa familia zote mbili, yani familia ya kina Karimu na familia ya kina Vivian, basi walitafuta njia ya kumaliza hizo shida zao, na walitumia faida ya baba yake na Vivian kuwa na urafiki na wewe mzee. Hapo ndo mipango ilianza kusukwa. Na kipindi Karimu anapelekwa gerezani ilikuwa ni kama ajali kazini, kwa sababu wao kwenye mipango yao hawakupanga vile. Basi baada ya Karimu kwenda jela na wewe mzee kuahidi kwamba Karimu atatoka mpaka harusi itakapopita, hapo ilibidi mzee Tekero afanye mbinu za kukuharakisha wewe ili harusi ifanyike mapema. Kwa hiyo ile harusi inafungwa, Bwana Juma amini kwamba ulioa mke wa mtu halali, na ni mipango mingi ilisukwa kwa ajili ya kujipatia mali kutoka kwenye familia yenu. Tena moja mpango huo ni ajali feki ambayo Mama Karimu aliipata, na lengo la ile ajali ilikuwa ni kutaka mtu aliyemgonga ambaye ni Juma ndo atoe pesa zote za matibabu, na baada ya hapo zile pesa zinakuwa zao. Pia kuna nyumba ya kifahari ilijengwa bondeni ambayo ilikuwa inatumia pesa zenu, na nakumbuka hiyo issue nilimwambia Juma mapema, ila nilishangaa sijui hakulifanyia kazi maneno yangu, kwa sababu niliona bado ujenzi unaendelea, tena ulikuwa unaenda kwa kasi na kasi iliongezeka maradufu. Na muda huo ninaoongea, yani muda huo hapa sasa ninapoongea hivi, tayari wazazi wa Karimu wamehamia pale, na mpango uliopo ni kufanya na hii nyumba yenu waimiliki wao ili wazazi wa Vivian waje kuishi hapa. Sasa mimi nimekuja kuwashauri kuweni makini na mali zenu, maana mkizembea hii nyumba mtaipoteza. Huseni alimaliza kusimulia. Yaani mpaka kufikia muda huo baba machozi alikuwa amemtoka mpaka ameanza kukauka. Na kwa upande wa mama, yeye muda wote alikuwa analia tu. Huseni, wewe ni mpuuzi sana. Kwa nini usiri kusema mapema hivyo? Yaani mambo yameharibika ndio unakuja kusema leo?
Nilimkunja Hussein kwa hasira, maana tayari kila kitu kilikuwa kimeharibika. Juma, wewe ndio mpuzi kwa kunidharau kipindi kile, pia na wazazi wako kujiona wao ndo wao na pesa ndo kila kitu. Kwanza nikuulize, unalaumu kwamba nimechelewa kuambia? Vipi kuhusu swala la nyumba? Mbona nilikwambia mapema hata kabla ujenzi haujafikia nusu? Je, ni kipi ulifanya? Kama ulishindwa kuzuia jambo dogo tu hilo na kutokuniamini, je, ningekwambia hayo wewe na wazazi wako mngeniamini? Wapuzi ni nyie, msitake kunishushia hapa mzigo wa lawama mimi. Kwanza wewe rafiki yangu na umri wako wote huo, miaka ya leo kweli unalazimishwa mwanamke wa kuoa na wazazi wako? Hussein aliongea maneno ambayo yalifanya nimwachie na kuomba msamaha, maana ulikuwa ni ukweli mtupu. Hapo nilifikiria haina haja kumlaumu Hussein, maana kama swala tu dogo la nyumba wazazi wangu walishindwa kuniamini na kumtetea Vivian, je, hayo mengine wangeniamini? Basi baada ya Hussein kumwaga upupu wote, yeye aliondoka zake na kutuambia tuyafanyie kazi maneno yake, bila kujua kwamba hiyo nyumba anayosema tuwe nayo makini, nayo ishaenda kwa wajanja. Mwanangu Juma, hivyo unaamini kweli kwamba Dayo sio mwanao? Baba aliuliza swali ni kama amepagaa vile. Mzee, kwa nini siamini sasa? Kwanza hilo mimi hata sijashtuka kusikia eti kwamba eti Dayo sio mwanangu. Nilikuwa na mashaka tokea muda na ndio maana nilikuwa simfuatilii. Sasa mwanangu, kama ndo hivyo, mbona ulisema unaondoka kwenda kutafuta pesa kwa ajili ya mwanao? Sasa kama ulikuwa na wasiwasi, kwa nini na wewe ulisema vile, au ndo kuna namna? Hapo inabidi tukapime DNA. Mama naye aliongea pointi ya watu wasio na matumaini mpaka ilifanya nicheke. Mama, kwa hiyo wewe kipindi kile ulijua namzungumzia Dayo? Mama, mimi nina mtoto wangu ambaye ni damu yangu original. Niliongea hayo maneno na kutoa simu yangu. Nilimuonyesha mama mtoto wangu Judat. Baada ya mama kumuona, alibaki tu ametumbua macho mpaka baba naye alishtuka. Mama Juma, kulikoni? Mbona unashtuka hivyo? Baba baada ya kuona mama ameshtuka ilibidi aulize. Baba Juma, hebu angalia hiyo picha. Juma, muoneshe baba yako hiyo picha. Basi nimuoneshe ile picha baba. Juma, huyu ni mwanao? Baba aliuliza huku akiwa anaizumu ile picha. Baba Juma, wewe umerukwa na akili? Hapo unataka upewe maelezo gani mengine? Mama aliongea kwa ukali mno. Ni kweli ile picha ilikuwa haihitaji maelezo yote. Japo mwanangu Judat alikuwa mdogo mno, ila alikuwa ni kopi ya mama kabisa. Hata mtu asiyejua kufananisha ni lazima angejua yule ni mwanangu. Pamoja na yote Juma, mimi nina hakika 90% Dayo naye ni mtoto wako, maana mimi asili ya familia yetu naijua vizuri. Mzee aliongea pointi ambayo ilifanya nianze kumuona kama kaathirika kisaikolojia kwa kile kilichotokea. Basi siku hiyo ilipita tukiwa ni watu wa kubishana. Yaani mzee alikuwa anang'ang'ania tu swala la Dayo. Niliamini mzee wangu ni swala la mali tu ndio ambalo limemchanganya. Kesho yake mimi niliwaaga kwamba naondoka. Juma, unatuachaje wazazi wako kwenye mkanganyiko mkubwa kama huu? Na mpaka sasa hatujui hata wapi unaishi. Kweli unaona hii ni haki? Baba baada ya kusikia naondoka alianza kulalamika. Baba, mimi sina cha kufanya. Nyie pambanieni kombe lenu ambalo mliamua kujitengenezea wenyewe. Nina imani siku moja mtashinda, ila mimi sitaki nihusishwe tena kabisa. Na muda niliowaambia kuna siku mtakuja kuona kama dunia inawaonea, ndio naona umewadia. Sasa mjipange kisawasawa. Niliongea maneno hayo nikiwa na maanisha, na mimi nilikuwa sitaki kabisa kujua habari za wazazi wangu na Vivian. Mimi niliondoka, japo nilibembelezwa sana nibakie pale ili kuweza kusaidia hatua ambazo zimebakia kuweza kutatua hilo tatizo. Ila mimi kifupi, maisha stress nilikuwa sipendi kabisa. Niliondoka pale nyumbani na kuianza safari yangu bila kujua kama huku nyuma kumbe nilikuwa nafuatiliwa na watu wa Vivian. Niliendesha gari mpaka mkoa ambao nilikuwa nakaa mimi na familia yangu. Ila baada ya kufika mkoani nikiwa ndo nipo njiani kuelekea kwenye mitaa ninayokaa, niligundua kuna watu wananifuatilia. Maana niliona kuna gari imepita kwa spidi katika barabara ile ile ambayo mimi napita. Baada ya kuliona ile gari, nilikumbuka vizuri hilo gari nimeliacha huko masaa 4 yaliyopita huko nilikotoka, na niliona limepaki mitaa ya karibia na nyumbani kule.
nilikotoka. Hapo kengele hatari ilianza kugonga kichwani mwangu. Hapo sikuendelea na safari kuelekea kwangu. Nilichokifanya, niliingia barabarani, tena niliingia barabara tofauti na ile inayoenda nyumbani, na nilienda kupaki gari kwenye baa fulani ili kuwazuga wale watu. Baada ya kama dakika 10 ile gari niliona inatia timu pale kwenye baa, na walishuka watu kama watano hivi, wanne wa kiume na mmoja wa kike. Baada ya kuangalia vizuri wale watu, nilimtambua mtu mmoja ambaye alikuwa ni bonge fulani hivi, ambaye siku ya ajali ya Mama Karimu naye alikuwepo na ndo alikuwa mstari wa mbele kabisa. Hapo nilithibitisha kwamba hawa watu wananifuatilia na wametumwa na Vivian. Basi kitu nilichokifanya, ile gari yangu niliacha pale pale baa, mimi nilitembea njia za vichochoro mpaka barabarani na kuchukua taksi, maana niligundua wao wanafuata gari na nahisi kabisa kwenye ile gari yangu kuna GPS, lazima watakuwa waliweka ya kuonesha mimi naelekea wapi. Nilifika nyumbani salama na nilikuta wote ni wazima wa afya, na kitu cha kwanza ilikuwa ni kumbeba mwanangu. Niliwasimulia kila kitu kilichotokea huko na niliwasimulia masaibu yote ambayo yaliwakuta wazazi wangu. Sasa baada ya simulizi hiyo, Dativa alicheka mno. We mtoto mnafiki sana. Yaani unafiki umekujaa tu. Sasa wewe unacheka nini? Wako zako kupata na msala wewe unacheka? Mama Ima baada ya kuona mwanae anacheka alimkaripia. Mama, acha tu nicheke niongeze siku mie. Wako zangu kwani wananitambua mimi? Wewe umesahau siku ile Mama Juma amekuja pale nyumbani akiwa na kile kichangudoa Vivian walivyotukana? Au umesahau yale matusi? Sasa mimi nikicheka kuna kosa gani jamani? Wao walijiona wajuaje bwana? Dativa aliongea huku akiendelea kucheka. Na mimi sikuona makosa ya Dativa kucheka kwa sababu ukikumbuka kwa kile alichofanyiwa Dativa, hata ungekuwa wewe mpenzi msikilizaji, huenda ungecheka zaidi ya Dativa. Basi mazungumzo yalizidi kunoga na matani ya hapa na pale kwa wazazi wangu, kila mtu aliongea lake na mambo yakaendelea kuwa fresh. Jamani, yote kwa yote, jambo moja nimesahau. Watu wa Vivian wapo hapa mjini wananifuatilia mimi, na ndio maana hata gari yangu nimeiacha huko. Kwa hiyo naomba umakini uongezeke hapa nyumbani. Wasikaribishwe watu bila mpangilio wote, na pia mizunguko ipungue. Nilitoa tahadhari ili mradi asije tokea kutokea, na nilimpigia mmoja wa wafanyakazi wangu simu na nilimpa maelezo yote. Baada ya hapo alikuja nyumbani, nilimkabidhi funguo za gari na nilimwambia ile gari aipeleke wilaya nyingine ikakae huko hata wiki nzima, alafu baada ya hapo ndo akaichukue. Kweli bwana, yule mfanyakazi alifanya hivyo na niliamini baada ya wiki wale watu watakuwa wamekata tamaa baada ya kutoniona. Maisha yaliendelea na biashara ziliendelea, ila awamu hii kila kitu nilikuwa nafanya kwa tahadhari kwa sababu nilijua kabisa kuna watu wananifuatilia. Maisha yalizidi kusonga, hatimaye ilikatika miezi mitatu huku nikiwa sina taarifa zozote za nini kimetokea nyumbani. Na nilikuwa sitaki kujua chochote kwa sababu niliamini kila kitakachotokea kwa wazazi wangu ni malipo yao wanayostahili. Mwanangu Juma, nikuulize swali. Siku moja tukiwa tumetulia sebuleni usiku tunapiga stori za kifamilia, Mama Ima aliniuliza. Mama, wewe uliza tu. Hivi Juma, unavyohisi kuna mzazi anapenda mwanaye apitie njia ambayo sio? Mama, kwa nini unauliza hivyo? Juma, mimi na maana yangu, wewe nijibu. Mama, sina uhakika ila sidhani kama kuna mzazi wa aina hiyo. Wala. Sasa nataka nikwambie hivi, usipende kuwachukia watu ambao walikuwa wanakutaka ufike kwenye malengo mazuri, ila bahati mbaya walikosea njia ya kukufanya wewe kufika huko, sawa? Yaani hapo ni sawa na mzazi ambaye anatamani mwanae aje kuwa rubani, alafu yeye akampeleka shule ya kusomea unesi. Mama, mi bado sielewi maana yako eti. Sawa Juma, utaelewa tu. Wewe najua unawachukia wazazi wako kwa yale yote yaliyotokea, ila mimi siamini kwa jinsi mama yako alivyokuwa anakupenda kama angetamani mwanae upite kwenye njia mbaya. Siku zote kupenda kupitiliza kuna madhara. Wazazi wako walikupenda kupitiliza, ndio maana walichukua jukumu la kukufanyia kila kitu, hata mambo ambayo ulitakiwa ujifanyie mwenyewe. Kwa hiyo mimi sioni kisa cha kuwazira eti wazazi wako, na ni zaidi ya miezi mitatu ujue hata wazazi wako wanaishije, wakati wewe mwenyewe ulisema umewaacha wapo kwenye sintofahamu. Sasa mama, hapo mimi kosa langu ni lipi sasa? Maana mimi niliwashauri vizuri.
Walijitia wenyewe kwamba ni wabishi. Na kitu ambacho nilikuwa nawaambia walikuwa hawaniamini. Sasa mimi ningefanyaje zaidi ya kuacha? Hebu Juma nikuulize. Wewe hapa unaishi na Dativa na umezaa naye. Je, wazazi wako walikuruhusu kufanya hivyo? Hapana, hawakuniruhusu. Na je, kama hawakukuruhusu, unahisi ulifanya makosa kwa wewe kuanza naye mahusiano wakati wazazi wako wamekukataza? Mimi nahisi sikufanya makosa yote kwa sababu ndo mwanamke ambaye nilikuwa nampenda. Safi kabisa. Sasa kama wewe jukumu la kuwa na Dativa ulijichukulia mwenyewe maamuzi na uliamini ni maamuzi sahihi, sasa ulishindwaje kufanya na hayo mengine ukiwa kama mtu mzima mpaka ukalazimishwa na wazazi wako? Huoni kwamba wewe ndio mwenye makosa zaidi kuliko hata wazazi wako kwa kushindwa kuiamini mawazo yako na maamuzi yako? Sasa hapo inategemeana sasa. Ndio uelezee sasa inategemeana na nini? Du, msikilizaji, kusema kweli siku hiyo nilikuwa nimekamatika. Sikuwahi kujua kama Mama Ima ni mwanafalsafa namna ile. Na nikili tu ya kwamba siku hiyo nilipigwa maswali ya kisomi. Yaani ilifika muda sasa nilianza kujikanyaga tu na kujibu kijanja janja. Kiukweli pointi zote alizokuwa anaongea Mama Ima zilikuwa ni pointi za maana mno. Ila mimi kwa muda ule nilishindwa kuelewa na niliona kama Mama Ima ananipiga tu porojo. Juma, labda nikwambie tu, pamoja na matusi na lawama zote alizonitupia mama yako, mimi sijawahi kumchukia wala kumlaumu, kwa sababu urafiki wetu ulikuwa ni urafiki wa damu kabisa. Ila baada ya kuingia kidudu mtu kwenye urafiki wetu, hapo ndo tulichonganishwa, na kwa maneno aliyopelekewa mama yako na ushahidi aliyopelekewa kunihusu mimi, hata wewe ungeamini. Na baada ya kupeleleza, niligundua kabisa dili la kutufitinisha mimi na mama yako lilifanywa na mama yake na Vivian akiwa anashirikiana na baba yako. Kwa hiyo muda mwingine inabidi uanze tu kutathmini hali kabla ya kulaumu. Mama Dativa alizidi kunipanga na alielezea kitu kilichofanya yeye na mama urafiki wao kufa, japo hakuelezea kiundani. Baada ya hapo ndo niligundua ni kwa nini mama alibadilisha mawazo ya awali ya mimi kumwoa Dativa. Basi ulikuwa ushakuwa usiku sana na tayari mama Judat yeye alikuwa ashaenda kulala na alikuwa ametuacha sisi na mama Ima tukiajenga. Sasa tuliagana na mama Ima. Ila kabla ya kwenda kulala, mama Ima aliniuliza swali ambalo lilifanya nisilale usingizi huku nikiwa nalinyumbua nyumbua. Juma, maamuzi ni hatima ya maisha. Haijalishi ni mabaya au mazuri. Mwenye maamuzi mabaya ndiyo mwenye makosa. Je, makosa ni ya nani kati ya pande tatu? Wazazi wako, Vivian na watu wake, au upande wako? Hiyo ndo kauli na swali ambalo mama Ima aliniambia nikalitafakari usiku. Msikilizaji, nakwambia usiku huo sikulala kabisa. Nikiwa nawaza na kila nikiwaza nilikuwa napata jibu tofauti. Ila mwisho siku nilihitimisha kwa kuamini mwenye makosa ni Vivian. Tena Vivian na watu wake, kwa sababu alitumia madhaifu ya wazazi wangu kujinufaisha. Kulipokucha asubuhi kama kawaida tulisalimiana na kupiga kifungua kinywa. Baada ya hapo nilienda kwenye shughuli za kila siku za biashara yetu. Jioni kama kawaida niliwahi nyumbani kucheza na mwanangu. Juma, mimi usiku wa leo ndoto nilizoota sio nzuri kabisa. Naomba ufanye mpango uende huko kwenu kawaangalia wazazi wako wanaendeleaje. Tukiwa tumetulia na Dativa kwenye varanda la pale nyumbani, Dativa alileta mada ya wazazi wangu ambayo siku zote nilikuwa sipendi kuisikia. Umeanza mambo yako sasa. Umeota nini hicho cha maajabu mpaka kunishauri vitu vya kipuuzi hivyo? Juma, ndo hivyo. Mimi nimeota tu kuna mtu kaja hapa anakulaumu wewe kwa makosa yako. Ila sijajua ni makosa yapi, maana ndoto yenyewe ilishia njiani. Dativa aliongea pointi ambayo ilifanya nicheke kweli. Sasa jamani, kama hujui mtu alikuwa analaumu kuhusu nini, wewe umejuaje inahusiana na wazazi wangu? Je, kama ni lawama zinazohusiana na mambo ya biashara? Nilimuuliza Dativa swali ambalo alishindwa hata namna ya kujibu. Alishia tu kujichekesha. Usiku ulifika kama kawaida, tulijumuika kwenye chakula cha pamoja.
Baada ya chakula tulianza stori za hapa na pale. Ila nilikuwa naombea Mama Ima asianzishe stori za wazazi wangu, maana mimi stori ambazo nilikuwa sizipendi kuzisikia zilikuwa ni hizo. Juma, vipi homework ya jana? Ulifikiria vizuri? Mama Ima aliniuliza swali ambalo lilinifanya nianze kuhisi usingizi ghafla, maana nilikuwa sipendi hizo mada. Mama, homework gani tena hiyo? Niliuliza kwa kuzuga tu na kujichekesha kama ndo sielewi kitu vile, kumbe nishajua ni kipi anachouliza. Swali nililokuuliza jana usiku, je, unajua kunyumbua kwamba ni yupi ambaye kafanya maamuzi ambayo ni makosa kati ya pande tatu? Ni Vivian na watu wake ndio wenye makosa, kwa sababu walitumia udhaifu wa wazazi wangu kuitapeli familia yetu. Aha, je, kama maamuzi yao ni makosa, je, maamuzi hayo yamewaathiri vipi wao? Mama Ima alizidi kuniuliza maswali magumu zaidi. Mama, mimi nahisi wao ndio wenye makosa kwa sababu huu ni unyang'anyi. Juma, labda nikwambie, siku zote hata mwizi anapoenda kuiba, akifanikiwa kuiba bila kukamatwa, lazima maamuzi yake ataona yalikuwa sahihi, na yule aliyeibiwa ataona maamuzi yake ya kuhifadhi pale alipoibiwa yalikuwa mabaya. Ila huyo mwizi akikamatwa ataona maamuzi yake ya kwenda kuiba ile sehemu yalikuwa mabaya. Je, wewe huoni kama Vivian na kundi lake ndio wenye maamuzi sahihi kwa kipindi hiki, kwa kuwa wamefanikiwa kile walichokuwa nakitaka? Mama, hebu niweke wazi basi. Yaani huko kwenye yani I say una mafumbo ambayo yani yanakuwa na maswali sana ndani yake. Alafu yote hayo yani sijaelewa maana yako ni ipi hasa mama. Hapo ilibidi niulize ili mambo yasiwe mengi sana, maana niliona mama sasa amegeuka kuwa mwanasiasa hivi. Juma, lengo langu mimi ni kukufanya wewe usiwalaumu wazazi wako kupitiliza hivyo. Na ni kosa la jinai kuwasusia wazazi wako. Ni kweli yawezekana walifanya kosa kumwamini mtu tofauti, ila mwenye makosa makubwa kati ya pande tatu ni wewe, kwa sababu wewe ulijua mapema kabisa kwamba Vivian sio mtu sahihi na ulikubali kumuoa, na pointi ya kwamba eti ulilazimishwa kufanya hivyo na wazazi wako, hiyo haiji akilini. Hata kama ulifanya hivyo kuwasaidia Dativa na Karimu watoke jela, lakini bado kubali kwamba ulifanya makosa, kwa sababu yawezekana ungetuliza akili na kuomba ushauri kwa watu, yawezekana kulikuwa na njia bora na zaidi ya hiyo. Na wewe kosa lako kubwa ni kushindwa kuiamini mawazo yako na kusimamia misimamo ambayo, yani ulikuwa unasimamia tu msimamo wako na kukubali kufuta maamuzi ya wazazi wako, na haya madhara yote yaliyoikumba familia yako, wewe ndio mhusika mkuu, kwa sababu bila wewe kuwepo Vivian asingefikia kwenye familia yenu. Kikawaida kwenye kesi yoyote ile mahakamani hakunaga utetezi wa kusema nililazimishwa. Yaani kama uliua ni uliua, na kosa lako ni kuua. Huwezi kusema nililazimishwa kuua. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi nahisi kama ushachelewa. Yaani wewe kama ulimwoa mwanamke shetani ni makosa yako, huwezi sema eti ulilazimishwa. Hiyo haipo duniani kote. Sasa nahisi umeelewa nilikuwa nalenga nini. Wazazi wako wana makosa 40%, wewe una makosa 60%. Sasa kama unataka hiyo 60 yako uwatwishe wazazi wako, hiyo ni juu yako. Ila mimi nimekushauri vizuri kabisa. Ukitaka kwenda peponi ni lazima uanze na pepo ya dunia ambao ndo wazazi. Sasa wewe sijui kwa Mwenyezi Mungu utajibu nini ukiulizwa kuhusu wazazi wako. Kiukweli siku hiyo Mama Ima aliongea maneno mengi mno, tena kwa uchungu mzito. Hata baada ya kutoka pale na kwenda kulala, nilipoyafikiria maneno ya Mama Ima nilikumbuka mbali sana enzi hizo nikiwa mdogo, jinsi wazazi wangu walivyokuwa wananipenda. Nilijikuta naanza kutoka na machozi, na kweli nilijiona kwa upande fulani na mimi nina makosa, kwa sababu dalili za ubaya wa Vivian nilianza kuziona mapema kabisa, na nilishindwa kufanya maamuzi ya kiume. Hatimaye nikafuata maamuzi ya wazazi wangu ambao wao walikuwa hawajui lolote kuhusu Vivian. Basi baada ya mawazo mengi niliamua mawazo ya ghafla kwamba kesho yake asubuhi naanza safari ya kwenda nyumbani ili nikaone nini kinaendelea, maana nilikuwa nikaribia miezi 4 inatimia. Niliamua kulala. Baada ya kufika asubuhi niliamka mapema tofauti na siku zingine, na nilikuwa nimekusudia kurudi nyumbani kwenda kujulia hali wazazi wangu. Hey, Baba Dayo, mbona sio kawaida yako kuamka mapema hivi?
Baada ya kuamka nilimkuta Dativa akiwa anafanya usafi, na alishangaa pia kuniona nimeamka mapema. Dativa, na safari kidogo, naenda home kuona wazazi wangu, si unajua ni muda umepita. Ha? Makubwa, mbona ghafla hivyo? Au kuna ndoto umeiota tena? Ah, achana mambo yako bana. Kwani mimi kwenda kuona wazazi wangu lazima niwe nimeota? Basi tuliongea machache pale na mama Dayo, kisha nilijiandaa kwa safari na nilimuaga na mama Ima, ambapo alifurahi kweli kwa yale maamuzi yangu. Kama ilivyo kawaida, nilichukua gari na kuanza safari kuelekea kwa wazazi wangu. Nilitumia masaa 4 nilikuwa nishafika, na moja kwa moja nilienda kitani kwetu. Baada ya kufika pale nyumbani, kwanza nilianza kushangaa mazingira yalivyobadilika. Nilipogonga mlango, mlinzi alifungua mlango na kuanza kuniuliza maswali. Ila kwa bahati nzuri mabosi zake walikuwa kwenye bustani ya pale getini. Mlinzi baada ya kuona mimi nang'ang'ania kuingia, ilibidi aende kuwauliza mabosi zake kama mimi naruhusiwa kuingia. Ila nilipochungulia nikiwa pale getini, sikuamini macho yangu, maana bosi mwenyewe niliyemuona alikuwa ni mzee Tekero, na nilimuona akiwa anakuja na mlinzi pale mlangoni nilipo mimi. Hii ni sehemu ya 6. Unahisi nini kilitokea hapo getini? Na wazazi wa Juma walikuwa wapi? Tukutane katika sehemu ya 7 kufahamu mengi zaidi. Kumbuka, ninayekusimulia simulizi hii si mwingine ni mimi Lucas Lumbas kutoka hapa Simulizi Mix. Bye bye.